Ambayo imefanikiwa zaidi katika lengo hilo.
Bukta zao nyekundu, halikadhalika soksi zao.
Mbeya City ambao ni wenyeji nafasi ya 14, si nafasi nzuri kwa upande wao, nafasi ya kucheza playoff kama watamaliza hapo na points zao 21. Baada ya makubaliano kwenda kupigwa picha, Samuel Jackson ndiye ambaye atasimama katikati kutoka Arusha, wakiwa tayari kwenye milingoti mitatu, mpira ambao unaanzishwa na Coastal Union.
Umeanza ndani ya uwanja wa Sokoine, Mbeya City 0, Coastal Union 0, na kutakia utazamaji mwema.
Ni mechi ya ligi kuu ya NBC, Mbeya City dhidi ya Coastal Union. Anapambana Sudi Dondola, penalty, anafunika mkojo wa penalty mwamuzi Samuel Jackson. Inaonekana Sudi Dondola anayecheza mchezo wake wa pili wa ligi kuu ya NBC amefanya foul kwa Mabad Kevin Pemba. Namna ambavyo mpira alijaribu kuanua ule, akaingia Mabad kwenye njia, wakati Sudi Dondola akijiandaa, anaipata nafasi ya kupiga mkwaju wa penalty mwingine kwenye uwanja wa Sokoine, lakini kipa ni Sudi Dondola. Mabad Maulid
Coastal Union wanapata bao la kwanza, mchezaji aliyevalia jezi nambari 9 Mabadi Maulid Mabadi anaiandikia Coastal Union.
wanaichukua step ya kwanza kutangulia kwenye mechi hii ni Mangushi. Mabad Maulid Mabad Triple M, kachuma chake cha tano kwenye kamba za wapinzani, anaweka mpira kwenye neti. Mabad mabao matano, matatu ni ya penati. Huyu unaenda naye vitani kabisa Mabad, hasa kwenye mipira ya namna hii. Saadi Mwanza, nyosha ule mguu unaenda kujia ndani ya neti, ilionekana kuwa ya mzamzaa hivi. Saadi Mwanza, unajiuliza ni hii Mangushi ambao wanawachakaza Mbeya City hapa hapa Sokoine.
Mchezaji
Glad Kialasa alisusa njiani akiwa huru kwenye eneo kubwa, anafanya uamuzi wa kupiga bakola ile. Sudi Dondola anaenda wapi? Sudi Dondola na macho yake walikuwa mashahidi tu wakishuhudia mpira ukipokelewa kwenye neti za lango la kusini mwa uwanja huu wa Sokoine. Salum Mayanga pengine alikuwa na matumaini ya kuona timu yake inasawazisha na kushinda mchezo,